Mahubiri, Mungu yupo katika magumu yako. Wapendwa katika Kristo, maisha si safari laini. Kila mmoja wetu amewahi kupitia magumu. Wengine tumepoteza wapendwa, wengine tumepoteza mali, kazi au hata tumepitia magonjwa. Mara nyingi changamoto hizi hutuvunja moyo na kutufanya tuone kama tumebaki peke yetu. Lakini nataka nikwambie leo, hata unapopita kwenye magumu, Mungu yupo nawe. Changamoto zako si za milele, kuna kesho yenye tumaini. Changamoto ni sehemu ya maisha. Moja, Biblia inathibitisha Yohane 16:33. Katika dunia mnapata dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Yesu hakutuahidi maisha bila magumu, bali maisha yenye ushindi hata katikati ya magumu. Mbili, hakuna mtu aliye salama na majaribu. Ayubu alipoteza kila kitu. Yusufu alitupwa shimoni na kufungwa gerezani. Paulo alipigwa na kufungwa mara nyingi, lakini wote waliona mkono wa Mungu ukiwainua. Tatu, changamoto si mwisho. Wakati mwingine ni daraja kuelekea kwenye baraka kubwa zaidi. Sababu gani Mungu hupitisha watu wake katika magumu? Moja, magumu hutufundisha kumtegemea Mungu. Tukijitegemea tunaanguka, tukimtegemea Mungu tunasimama imara. Mbili, magumu yanatufinyanga tabia. Warumi 5:3-4. Dhiki zetu zatufundisha saburi. Saburi inatupa thawabu ya kujaribiwa, na kujaribiwa kunaleta tumaini. Tatu, magumu ni ushuhuda wa utukufu wa Mungu. Ukivumilia, wengine wataona nguvu za Mungu zikifanya kazi maishani mwako. Nini cha kufanya ukiwa kwenye magumu? Moja, usikate tamaa. Wakorintho wa pili 4:8-9. Tumeonewa kila upande, lakini hatujaangamizwa. Tumepigwa chini, lakini hatujapotea. Mbili, endelea kuomba bila kukoma. Maombi huleta nguvu mpya na amani ya moyo hata katikati ya dhoruba. Tatu, shikilia neno la Mungu. Zaburi 119:105. Neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Nne, tafuta msaada kwa ndugu katika Kristo. Usipambane peke yako. Kanisa na ndugu ni msaada wa kiroho. Matokeo baada ya magumu. Moja, baraka kubwa baada ya uvumilivu. Ayubu alipokea mara mbili ya yote aliyoyapoteza. Mbili, kiwango kipya cha imani. Ukipita kwenye majaribu, imani yako huimarika na kuwa ngago kubwa zaidi. Tatu, furaha na ushuhuda kwa wengine. Mungu anapotoka na wewe upande wa pili ya dhoruba, maisha yako yanakuwa mfano wa tumaini kwa wengine. Hitimisho. Wapendwa katika Kristo, magumu ya sasa si mwisho wa safari yako. Yanaweza kukuvunja moyo, lakini kumbuka, kila dhoruba ina mwisho. Machozi yako ya leo ni mbegu za furaha ya kesho. Yeremia 29:11. Maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, mawazo ya amani wala si ya mabaya, kuwapa tumaini siku zenu za mwisho. Kwa hivyo usikate tamaa, Mungu yupo nawe, atafanya njia hata palipoonekana hakuna njia. Tuombe. Ewe Baba wa mbinguni, tunakushukuru kwa kuwa wewe ni Mungu wa tumaini. Tunawaombea wote wanaopitia magumu leo, wagonjwa, waliopoteza wapendwa, waliovunjika moyo, waliopoteza kazi na wote waliokata tamaa. Wape nguvu mpya, wape imani na waonyeshe kuwa haujawasahau. Tuwainue kwa neema yako na waonje ushindi wako. Tunayaomba haya kwa jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wetu. Amina.